Inatutambulisha kwa Dr. Martin na mke wake Lizzie. Leo hii wako katika ndege kuelekea Berlin nchini Ujerumani, ambapo huku Dr. Martin alikuja kuhudhuria mkutano ambao unaojulikana kama Biotechnology uliotayarishwa na Prince Shada kutokea Uarabuni. Mkutano huu ulikuwa na lengo la kuikinga jamii ama dunia katika janga la njaa baadaye. Hatimaye wana drop mpaka airport nchini Ujerumani na safari inaanza kuelekea hotelini, pasipo kutambua kuwa Dr. Martin anasahau begi lake pale airport. Wanafika hotelini, Dr. Martin ndo anashtuka kuwa amesahau begi lake kule airport. Hivyo anaamua ageuke chap kuelekea airport kulifata begi lake, lakini alikuwa hajamuaga mke wake, hivyo aliondoka tu. Kipindi yupo kwenye taxi ndipo anajaribu kumpigia mke wake, lakini mtandao unakwamisha hili, huku foleni nayo inakuwa kubwa, hivyo anamwomba dereva taxi apite njia nyingine, kwani alikuwa na haraka sana. Dereva taxi anafanya hivyo na anachagua shortcut nzuri ya kuwahi, lakini kipindi safari inaendelea, mbele ya gari lao kulidondoka mzigo uliosababishia ajali na kudondokea katika mto. Ndani ya maji dereva anapambania maisha yake, pia anamkomboa Dr. Martin na kumtoa nje, lakini mwisho wa siku akaamua ondoke zake tu. Baada ya hapo Dr. Martin anafikishwa hospitalini na leo hii anapata afueni toka pale alipopata ajali. Dokta anafika, anajaribu kumwongesha Kijerumani, lakini Martin anamwambia kuwa hawezi kuongea Kijerumani, hivyo azungumze naye Kiingereza tu. Dokta anamwambia Martin kuwa alikuwa ndani ya koma kwa muda wa siku 4, kitendo kilichopelekea aweze kupoteza baadhi ya kumbukumbu zake. Pia Martin anamuuliza dokta kuwa hakuna ambaye aliyekuja kumuona, kwani anakumbuka kuwa alikuja na mke wake huku Berlin. Dokta anamjibu kwamba hakuna aliyekuja kumuona, pia hakuletwa na taarifa zake zozote, hivyo walishindwa kumpata mtu wake wa karibu. Baada ya muda Dr. Martin anakabidhiwa vitu vyake alivyokuja navyo. Hii ni pamoja na saa aliyopewa na mke wake kama zawadi kipindi cha honeymoon, pia pamoja na hii dari ambayo ina kumbukumbu za baba yake mzazi. Anafungua nyuma ya dari, anakuta koti ambazo zimeandikwa, lakini hakumbuki mtu ambaye aliyeandika. Kipindi anaendelea na mambo yake, huku taarifa habari ikiwa na ripoti mkutano wa kimataifa, akili inamjia na kukumbuka kuwa naye ilibidi awepo katika huo mkutano. Chap chap bila kupoteza time anafika mpaka katika eneo husika na anajitambulisha kuwa yeye ni Dr. Martin na amekuja hapa kwa ajili ya mke wake, pia amekuja kuhudhuria huu mkutano. Na kwa mbali anamwona mke wake akiwa anapita, hivyo anapelekwa na walinzi mpaka kwa mke wake. Lakini cha kushangaza, Liz anamkana mbele za watu na kusema kuwa yeye sio mke wake, na anamtambulisha Dr. Martin mwingine akiwa amevalia ID ya utambulisho wake. Jamaa akabaki ameduaa tu, macho yamemtoka unaambiwa. Yani Liz anamkana mbele za watu mchana kweupe. Kufikia hiyo point, Dr. Martin akaonekana hana haki tena, hivyo security ikafanya kazi yake kumsindikiza na sindikizo mbele. Lakini Dr. Martin akahisi kama vile anaota hivi, hivyo aliomba apelekwe katika upande wa kamera aonyeshe siku aliyofika na mke wake pale hotelini. Lakini mchawi ni kwamba siku ile hakuweza kuingia ndani ya hoteli, aliishia nje na kurudi airport kufuata begi lake. Hivyo kamera zilimnasa Liz tu ambaye aliyeingia ndani. So mchizi hakuwa tena na ushahidi unaoeleza kuwa alikuwepo hapo siku ile na mke wake, na rekodi zinaonyesha kuwa Liz tu ndiye aliyekuwepo hiyo siku, kwani yeye ndiye aliyeingia ndani. Dr. Martin akasema kuwa ataenda ubalozini kueleza juu ya utambulisho wake, lakini jamaa akamwambia kuwa ubalozi kuwa umefungwa, hivyo hana sehemu tena ya msaada. Na kwa kuwa alikuwa anawazungusha muda wote na hana uhakika anachoeleza, wakataka wamsokere rumande. Lakini Dr. Martin aliomba msamaha na kudai pia atarudi hospitalini, kwani ana matatizo ya kumbukumbu ambayo yanamsumbua. Hivyo walimchukulia taxi ili aweze kurudi hospitali, lakini hakufanya hivyo. Aliishia njiani na kwenda katika hoteli ya gharama nafuu ili aweze kulala usiku wa leo. Katika hiyo hoteli hakufanikiwa kulala usiku huo sababu hakuwa na passport ya utambulisho wake. Alitoka nje na kumpigia rafiki yake ambaye anaitwa Rodney na kumwambia kuwa yupo kwenye matatizo, hivyo anahitaji msaada wake. Baada ya kukata simu, anagundua kuwa kuna mtu anamfuatilia, hivyo alikimbia chap mpaka kituo cha treni na kuingia ndani ya treni. Baada ya kushuka kwenye treni, anaona taksi inapita, ni kama ile ambayo aliyopata nayo ajali, hivyo anaamua aende mpaka kwenye ofisi zao na kumuulizia mdada ambaye aliyepata naye ajali. Alichukuliwa na kupelekwa mpaka kwa huyu bidada, jina lake anaitwa Gina, na aliamua kuachana na kuendesha taksi na sasa hivi anafanya kazi katika hii bar. Dr. Martin aliomba sana msaada wake, lakini Gina akamkazia na kumwambia kuwa aondoke tu. Baada ya muda, Dr. Martin anakumbuka kuwa huku Berlin ilibidi aje kukutana na Profesa Bresa, hivyo alimtimbia mpaka maabara kwake. Baada ya kufika, anakutana na Dr. Martin yule wa mchongo ambaye ameiba uhalisia wake na sasa hivi anavimba nao tu mtaani. Anajaribu kumshawishi Profesa Bresa kuwa yeye ndo Dr. Martin wa ukweli, lakini Dr. Martin wa mchongo alisogea mbele na kuonesha ID pamoja na picha aliyopiga na Lizi akiwa naye pamoja. Dr. Martin akabaki anashangaa tu na akazimia kutokana na mshtuko. Anarudishwa tena hospitalini na nesi anampa namba za rafiki yake ambaye anahusika na masuala mazima ya upelelezi, huenda atamsaidia. Anaamua kwenda mpaka kwa yule mpelelezi ambaye alielekezwa na anamweleza kuhusu shida yake na Picha nzima ilivyoanza mpaka ilipoishia. Mr. Yogan anamwambia kuwa inabidi ampate yule dereva aliyopata naye ajali ili kazi iwe rahisi kwao. Baadaye Dr. Martin anaamua kumwachia Mr. Yogan kiasi chake chote cha fedha alichokuwa nacho ili aweze kumsaidia katika hii shida aliyokuwa nayo. Pia anamfuata Gina kwa mara nyingine na kumwomba msaada juu ya hii shida yake, na anaamua kumshawishi kwa kumpatia saa aliyopewa zawadi na mke wake. Gina anaipokea hiyo saa na kumchukua Dr. Martin na kumpeleka mtaani kwake na anampa sehemu ya kulala usiku huo. Lakini kabla hata hawajapata usingizi, wanavamiwa na watu wasiojulikana. Dr. Martin na Gina wanajitetea na kukimbia, na katika harakati za kujiokoa gari lao linakula mlama na kupinduka miguu juu kichwa chini. Huku kwa upande wa yule mpelelezi Mr. Yogan anagundua kuwa katika kila baadhi ya mikutano palikuwa na majaribio ya kumuua Prince Shada ambaye anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika mkutano ujao. Hivyo anakutana na Martin na Gina na kuwaeleza kuwa huenda haya yote yanatokea ili tu Professor Bresa na Prince Shada waweze kuuawa. So Martin inabidi afanye kitu. Dr. Martin anaamua kwenda tena kukutana na mke wake Lizi. Lizi anamchukua Chocho na kumweleza kuwa aondoke hapa haraka iwezekanavyo, kwani wanaweza kuuawa wote, na kumwambia kuwa anafanya hivi kwa kulazimishwa tu na pia bado anampenda sana, hivyo anamwachia kiss na kuondoka zake. Huku kwa upande wa Mr. Yogan anampokea huyu jamaa ambaye anaitwa Rodney, anamkaribisha mpaka ndani. Katika maongezi yao tunagundua kuwa Rodney ni muuaji mkubwa tu na ndiye mtu ambaye anayetaka kuwaua Prince Shada pamoja na Professor Bresa, hivyo anamwekea sumu Mr. Yogan katika chai yake ili tu asiendelee kuwafuatilia. Hatimaye Dr. Martin anapata lile begi lake kule airport na vitambulisho vyake vyote vinaonekana. Gina anamwambia Martin kuwa abaki tu hapa ili aendelee kubaki salama, lakini Martin anakataa na kusema kuwa inabidi alimalize hili. Hivyo Gina anaamua kumwachia saa yake na kuondoka zake tu. Ghafla Mr. Rodney anafika na kumwambia Martin kuwa amekuja kumsaidia, lakini haikuwa hivyo, mwishowe akaja kumteka na kuondoka naye. Gina anagundua kuwa Dr. Martin ametekwa, naye anaiba taxi na kuanza kuwafuatilia. Dr. Martin akapelekwa mpaka katika zile parking za juu. Rodney akabaki anamwambia kuwa Martin yeye ni muuaji ambaye wanamtumia kushiriki mauaji katika sehemu mbalimbali za dunia, lakini baada ya kupata ugonjwa wa ukoma, kitendo kilichopelekea kupoteza kumbukumbu zake, hivyo waliamua kumtumia Martin wa mchongo kutimiza kazi yao, lakini kwa kuwa yeye aliendelea kuwafuatilia na hakumbuki chochote, hivyo walitaka kumuua tu. Lakini kabla hawajamuua, Gina anafika na kumuokoa Dr. Martin na kuwaua wote waliotaka kumuua. Baada ya kupekua begi la Mr. Rodney, anaziona pasipoti nyingi zake feki, na hapo ndipo kumbukumbu zake zikarudi na kukumbuka kuwa yeye na mke wake ni wauaji na walienda katika ile ile hoteli miezi mitatu kabla na kuweka bomu likiwa na lengo la kumuua Professor Bresa na Prince Shada ambaye ndiye aliyekuwa mdhamini wa huo mkutano. Chapchap bila kupoteza time anaenda mpaka katika ile hoteli na kuwaambia kuwa humo ndani kuna bomu lililowekwa na wao miezi mitatu kabla likiwa na lengo la kumuua Professor Bresa na Prince Shada. So ikabidi watu wote watoke nje. Hivyo Liz anaamua aende akaitegue bomu kwani halikuwa na kazi yake tena, lakini anachelewa kulitegua na mwisho wa siku linamlipukia. Huku nako Dr. Martin anafanikiwa kumuua Martin B wa mchongo na anatoka nje akiwa salama pamoja na Gina. Na siku iliyofuata Professor Bresa pamoja na Prince Shada wanapitisha mkataba utakaosaidia kuikinga dunia kutokana na janga la njaa. Na mwisho tunaonyeshwa kuwa Dr. Martin yuko na Gina na anampatia pasipoti feki ili aende kokote anakotaka akaanze maisha yake mapya. Na hapo ndipo unakuwa mwisho wa huu mzigo wa kuitwa Anoni wa mwaka 2011. Ebana, niombe radhi tu watazamaji wangu kuwa sauti yangu haiko clear kutokana na matatizo ya afya, lakini nimeweza kufikisha huu mzigo kwenu kwa wakati. Mimi naitwa Ibra the Icon TZO.